Wa viongozi wapya wa shamba la ufugaji la Magadi Shampole lililoko sehemu ya Kajiado Magharibi. Kwingineko katika kaunti ya Busia, wakulima wa miwa sasa wanataka taratibu za kukodishwa kwa kampuni ya sukari ya Mumias kutangazwa upya baada ya wadau kuibua maswali ya uwajibikaji. Habari hizo na nyingine ni katika mseto wa kaunti.
Zaidi ya wanachama 6,000 wa shamba la ufugaji la Magadi Shampole kwenye kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi walikuwa tayari kuwachagua viongozi wapya kabla ya zoezi la kugawanya shamba hilo la hekta 62,400, huku wanachama 600 pekee wakiwa wametambuliwa kufikia saa 11 jioni. Baadhi ya wanachama waliingiwa na hamaki baada ya sajili mbili kuonyesha majina tofauti. Hapo ndipo ghasia zilianza, huku wanachama wakiwalemea polisi walikuwa wamesimamia lango na kuvuruga zoezi zima la uchaguzi. Kwingineko katika kaunti ya Busia, wakulima wa miwa wameelezea haja iliyopo ya kutangaza upya haraka taratibu za kukodishwa kwa kampuni ya sukari ya Mumias baada ya wadau kuibua maswali ya uwajibikaji.
Kwa hivyo sisi kama wakulima hatuna imani nao na Devic. Tunataka wa advertise na new players wakuje. Devic huyo ashajipaka matope, sioni kama tutakuwa na trust na yeye, sisi kama wakulima kufanya na yeye biashara.
Huku Kakamega hali ilikuwa vivyo hivyo, huku wanachama wa bunge la kaunti wakilishtumu bunge la seneti kwa kuwapuuza wakazi kuhusiana na mjadala kukodisha kampuni hiyo.
Sisi wakaaji wa Kakamega ndio tuko na uchungu kwa sababu hicho kiwanda ndio kilikuwa backbone ya uchumi wetu hapa. Wananchi wetu wote walikuwa wanategemea hicho kiwanda, na ombi letu ni moja tu, kifufuliwe.
Wakati huo Kenya ni miongoni mwa nchi za kwanza barani Afrika ambazo zimetambua kawi safi kama njia ya kuhifadhi mazingira. Akiongea wakati wa ziara kwenye kituo cha kawi cha Mitungu huko Meru, afisa mkuu mtendaji wa shirika la usambazaji umeme katika maeneo mashambani na pia ustawi la kawi safi, Peter Mbugua, alisema nchi hii bado haijafikia kiwango kamili kwa jamii kutegemea kawi safi.
We need to go out, let our people know what it is to use renewable energies, to keep our country clean environmentally, and to ensure that we do not cut our trees.
Hatimaye gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ameshauri wamiliki wa ploti katika miji ya eneo hilo kustawisha ploti zao, huku utawala wa kaunti hizo ukianzisha mpango wa kuboresha miji yote.
Zile urban centers zote ambazo ni kubwa kubwa tutafanya baadaye, tuingie mashinani pia tutengeneze hata huko. Barabara zetu zimeanza kuinuka kwa hali ya juu, tukutoa matope na kuona kwamba wananchi wetu wanaweza kupeleka maziwa yao na viazi na vegetables, mazao yao katika markets.
Debbie, thank you so much. Thank you so much.